Naam, karibuni tena katika kipindi chetu cha Soil. Tunaendelea tulipoishia jana. Tunapozungumzia kuhusiana na organic matter, jana nilisema tunazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya minerals matters ambazo katika udongo ziko 45%. Na tunapozungumzia kuhusiana na minerals hatuwezi kuacha nyuma nutrients. Nutrients ni vile vitu tunasema ama substance ambazo kiumbe anahitaji ili aweze kukua. Lakini minerals ni vile virutubisho ambavyo vinapatikana katika udongo vinavyotokana na aina ya mwamba ambao umehusika katika kuvizalisha. Maanake vina originate kwenye mwamba. Mwamba ukiwa na madini ya kutosha, basi na udongo husika utakuwa na madini ya kutosha. Lakini kinyume chake ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya inorganic matter au mineral matters.
Organic matter.
Lakini kwenye upande wa hizo inorganic tuna aina mbili za mineral matter in the soil. Ya kwanza ni primary minerals. Primary minerals tunasema ni zile minerals ambazo zinakuwa zina sifa ya ule mwamba mama, yani hazijabadilika, kama vile mchanga pamoja na silti. Ukiziangalia unakuta zina sifa za ule ule mwamba husika. Ya, lakini aina ya pili tunasema ni secondary minerals, ambayo hii ni aina ya miamba ambayo inakuwa imechanganyikana na organic matter, yani tayari zimekwisha undergo chemical weathering. Maana yake kuna uozo tayari umeshukisha take place, kwa hiyo imechanganyikana pamoja na udongo, huwezi ukagundua kirahisi kwamba ni mwamba gani umehusika katika kutengeneza hicho kitu. Mfano ni udongo mfinyanzi au geographically tunaita clay. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni inorganic matter. Naam. Component ya pili ni organic matter. Organic matter tunasema inatokana na plant and animal remains, yani yale mabaki ya wanyama pamoja na mimea iliyokufa, vinakuwa vimechanganyikana, vinaoza kwa pamoja na vinatengeneza hii organic matter ama tunaita humus, ambayo kwenye udongo iko 5%. Kwa hiyo kwenye organic matter inahusisha wanyama pamoja na mimea, vyote vile ambavyo bado havijaoza kikamilifu na vile ambavyo tayari vimekwishaoza kikamilifu. Kwa vyote vinakuwa vinahusika hapo katika kutengeneza hiyo organic matter. Kwa hiyo sasa pindi ambapo plant remains, yani mabaki ya mimea pamoja na animal remains, yani mabaki ya wanyama, vinapooza na kuchanganyikana kwa pamoja na kuwa katika ardhi na kuwa compacted kwa muda mrefu, ndio vinatengeneza kitu kinaitwa humus, ama kwa Kiswahili watu wengine huita mboji. Kwa hiyo humus ni matokeo ya uozo wa wanyama, mabaki ya wanyama pamoja na mimea waliokufa wakichanganyikana, basi wanatengeneza hiyo kitu inaitwa humus. Wengine mnaweza mkachanganya na sedimentary rock, lakini sifa za utokeaji ni zile zile moja. Sasa tumezungumza sana kuhusiana na humus. Sasa humus ni nini? Humus, in a very simple language we say, is a complex substance which consists a mixture of dead animals and plants like leaves, shingles, etc. Kwa hii ni complex substance ambayo inakuwa ndani yake na mchanganyiko wa dead animals, wanyama waliokufa, pamoja na dead plants, pamoja na mimea iliyokufa kama vile majani ya mimea ambayo yameanguka chini muda mrefu yakaozeana, basi yakachanganyikana. Pia vikonyo ambavyo ndio vinaoza vya miti, vyote vinatengeneza kitu kinaitwa humus katika ule mchanganyiko. Na hii humus huwa ina umuhimu mkubwa sana katika udongo. Umuhimu wa kwanza tunasema ni very very good supply of nutrients or soil fertility. Kwenye humus ina supply nutrients kwa sababu ya uozo wake. Unajua uozo always tayari ukishachanganyikana na udongo tayari yenyewe ile substance inageuka kuwa rutuba katika udongo. Pia ni water holding capacity kutokana na accumulation of plants, kwa sababu tumesema chini yake kunakuwa kuna majani na mimea mingi ambayo imeanguka kwa muda mrefu, mingine inakuwa inaoza, mingine inakuwa bado haijaoza vizuri, lakini hii iliyokwishaoza tayari inatengeneza layer ya udongo ambayo itakuwa ni rahisi katika ku accumulate maji na kuyatunza. Maana yake jua inakuwa sio rahisi kupiga moja kwa moja kwenye udongo kutokana na uozo kuwa umecover kwanza juu kwenye top layer ya udongo. Kwa hiyo inakuwa ni water holding capacity. Importance number 3 ni soil structure aggregation or arrangement of soil particles. Ukiangalia katika soil profile kuna ile soil profile ambayo ni O.
Ile ni layer ya humus. Kwa hiyo inachangia katika kutengeneza zile layers za udongo ambazo zinakuja kutoa structure nzuri au mpangilio mzuri wa udongo. Ndio umuhimu mwingine wa humus. Pia prevention of soil erosion, inazuia mmomonyoko wa udongo kwa sababu ya uwepo wa majani na ile uozo, kwa maji yanaweza kupita sio kirahisi. Pia to provide food for microorganisms. Kuna wale minyoo na wadudu wengine wanaoishi pale wanajipatia chakula kupitia kwenye majani kwa kutafuna pamoja na kuozesha. Kwa mengine wanakula, mengine yanaoza na kuchanganyikana na udongo na kutengeneza layer ya humus. Umuhimu mwingine ni kwamba tunasema humus can regulate the temperature in the soil, kwamba humus ina uwezo wa kuratibu au kurekebisha joto katika udongo ama kwenye soil, kwa sababu uwepo wake wa uozo unasaidia miale ya jua isipige direct kwenda kwenye udongo, na hivyo kubalance ile joto ambalo linatokea katika udongo. Umuhimu wa kubalance ile joto ni kwamba inalinda wale wadudu ambao ni muhimu katika kuozesha yale majani na wale wanyama ambao wamekufa, ili kutengeneza ule uozo ambao ni rutuba nzuri sana katika udongo. Hivyo jua lingekuwa linapiga moja kwa moja, ina maana baadhi ya wale viumbe ambao ni muhimu kwa kuozesha pengine wangekuwa na uwawa na joto la jua, lakini kwa uwepo wa humus tuna balance. Naam, asanteni kwa kunisikiliza na kujiunga kwenye group letu, tuendelee kuwa pamoja. Pia nakaribisha mawazo ya watu wengine. Kama una makala, una chochote kile, basi usisite, karibu, una nafasi yako, ni familia yetu hii, unaweza kuweka chochote ukashare na ndugu zako hapa. Asanteni.